Jolanda. I'm coming from the Netherlands. I work for a Dutch company which is called A Beautiful Story, and I am head of product, which means that I'm responsible for the design and the product development of our collection. We make jewelry with gemstones.
Sema anaitwa Gea, anatokea Beautiful Story Company na yeye ni mkuu wa kitengo cha bidhaa.
The aim for this trip is that I look together with Gea. Gea is more doing the supply chain, but she will, and I'm looking more what all the possibilities are with the gemstones and what kind of products we can make from it here in Tanzania.
Amesema kuwa wanasapotiana na mwenzake ambaye naye anaitwa Gea kuangalia ule uwezekano wa kupata mawe pia na kutengeneza bidhaa kulingana na mawe ambayo yanapatikana.
The important part of it is that it's about the gemstones and that the gemstones are traceable. So we are looking for traceable gemstones which we can put into a new jewelry line.
Naangalia yale madini ambayo ni sijui niweke kwenye mfumo gani, lakini yale madini ambayo wanajua yanatokea wapi, kwa kina nani, ni kina nani wanayachimba. Kwa hiyo ndio sababu yao kuu.
My name is Gea. I'm also working for the same company, A Beautiful Story from the Netherlands. We make jewelry with gemstones, and the reason that we visit this country is that we want to know and understand more about the situation the female miners work in. So what is their income? What is their situation? Are they working in a safe way? And can they make a living out of mining and value-adding gemstones? And we had this group here, which was very cooperative in being very, very honest about their answers, about their income. They were very open to us, so this is of great value for our research in Tanzania, because in the end, our aim is to buy the gemstones and to make the jewelry where they are found.
Anaitwa Gea, pia na yeye yuko kwenye kampuni ya Beautiful Story. Ujio wao hapa pia ni kwa ajili ya kufanya kwanza ile uchunguzi wa awali, namna ya kupata madini na vile watakavyofanya kazi, na pia wamepata ushirikiano mzuri kutoka kwenye kikundi hiki cha kina mama. Kwa hiyo wamefurahi pia kwa maswali waliouliza, wamejibiwa vizuri pia. Kwa hiyo pia wameshukuru kwa hilo.
There are many women working in mining and they are very well organized. So like the TAWOMA group, they really have a good cooperation and they work together to empower them and to make them stronger as women and to earn the money they deserve. And of course the wide variety in gemstones that are available in Tanzania. That is why we are here at this moment, to do more research.
Dhumuni lao na kilichowavutia ni kuona ile wanawake pia wana ushirikiano, wanawake wachimbaji ambao wanajishughulisha na shughuli za uchimbaji. Kwa hiyo hiyo imewavutia sana wao kuja kujumuika pia na wao pia waweze kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye masuala ya vipato. Na kama nilivyosema, ujio wao pia ni kwa ajili ya uchunguzi wa awali ambao pia mwisho wake watakaa, watajadiliana na kukubaliana waje na kitu gani kujumuika na hawa wamama ambao ni wachimbaji huku kununua mawe kwao na kuweza kutengeneza bidhaa ambazo pia hizo bidhaa zitatengenezwa na wamama hao ambao wanachimba na kuuzia wamama wale ambao pia hawachimbi lakini wanatengeneza bidhaa ni za kuuza pia nje. Hapa kukiwa na soko pia ni sawa, lakini dhumuni lao ni kutengenezewa bidhaa ambazo pia zitaleta ladha kwa watu ambao wao wanafanya nao kazi, mfano kama German, Netherlands na sehemu nyingine ambazo kidogo bidhaa ambazo zitatengenezwa hapa zitakuwa ladha nzuri kwa wao, zitaleta picha nzuri kwao. Wametokea Uholanzi. Tunaweza tukaendelea mahojiano.
Changamoto nyingine pia hatuna mashine za kutoboa hizi cheni.
Lazima tuende kule Arusha.
Oh,
Kutobolewa kule Arusha. Hatuna mashine za kukata. Lazima tuende tukakate Arusha. Hatuna mawe.
za kukata mawe na pia kabro.
Hatuna tumbling. Lazima tuende tukakodishe kule tukafanyiwe ya bei.
Another challenge is that they doesn't have the drilling machine for drilling. So when they have their own product, they are taking it to Arusha City Center there, and they
Okay. For the drilling machine.
for the drilling machine.
Okay.
And then also they doesn't have a tumbling machine, a cutting machine. Those are the challenges which they are facing.
And do they also work with cutted stone? So when they have like the stones, do they maybe bring it somewhere else to cut it?
Pia si mnakata mawe, kukata, kupolish, ile kukata na kupolish.
Like facet?
Ndio.
Kama ya
Kienyeji.
so kama hii ile cutting
Ile cutting kabisa. Tunakata. Tukipata kwa mazuri tunakata.
mnakata kwa kwenda kukodisha mashine pia ama mnapeleka watu wanaokatia?
Tukipata oda ya mtu anayetaka cutting ya kutengenezewa vitu vya cutting, tunaenda kukodisha mashine.
Mnakata wenyewe.
Tunakata.
So ah,
Hatukati wenyewe. Wanatukatia.
Yaani Eva, kama hujawaambia kwa kifupi, kazi zetu wanazozifanya hawana vitendea kazi. Kwa kifupi, hamna kitendea kazi hata kimoja, kiasi kwamba kwa sababu wanadili na madini, mtu yoyote anayetaka chochote, awe mzungu anataka akatiwe kuongezewa thamani, ama anataka kuchukua rafu, yani kwa vyovyote lazima wanazifanya hizo kazi, kwa sababu ndio kazi wanaoifanya.
Ze doen helemaal geen nagelwerk meer. Het zilver, het is allemaal helemaal.
Lakini swala la kusema labda kupolish, ufanyaje drill machine
Ja.
Steen geboord worden.
hawana. Kwa hiyo kila kitu wanakitegemea kutoa pesa wanatengenezea.
Ze werken ook ze nu alleen maar met die
All in one. All in one is that they doesn't have any machine.
Ah, okay.
Everything they do is just they are asking, they are doing and going to rent the machine
Yeah. Okay.
Yeah.
for finishing their product.
Yeah. I see.
So it's all about that.
Yeah.
The challenge is that they doesn't have any machine to do and they are renting the machine.
Okay.
Machine is a problem.
Yeah, it's very expensive, I know.
The tools, that's the problem.
Yeah, some cutting machine is it's van 3000 dollar or so.
Yeah. Yeah.
Yeah. So, okay, then maybe how do you decide, for example, how do you decide about the price for this? Who is telling what it should cost?
Nani anapanga bei ya bidhaa? Mnaipangiliaje?
Tunakubaliana, tunapangiliana kutokana na tunavyonunua. Kwa sababu tunataka faida. Kama kitu tumenunua labda laki, tunataka 150,000 au 120,000. Kwa hiyo tunakubaliana.
They say that they are arranging the pricing according with how they buy the stone.
The price of the stone, yeah.
Also of the stone, also I think they said also the timing, the material they use.
Yeah.
So like if they buy like the stone for 100,000, they may add like 50.
Yes.
That 50 will be for them, like for the time, the material, that's the profit.
The time. Okay.
So yeah.
That's the profit. Okay. Uh-huh. Yeah. Okay.
And from this, the chains are bought somewhere.
Yeah.
Yeah.
Hizi mmezinunua mjini ama mmeagiza
Tuliagiza kutoka mjini.
mjini?
Lakini
Direction of what you should make for the design, or do you think of it yourself?
Kuna mtu mwingine nje ya chama anawapa labda mbinu namna ya kutengeneza, ama hizo ni mbinu zenu wenyewe kutengeneza hivi vitu?
hizo ni mbinu zetu wenyewe na kuona vitu vya wengine wanavyotengeneza na kwenda kwenye maonyesho.
So it's about themselves. So from that they may add something else to their own product.
Inspiration. Yeah. Okay.
Okay.
And do they make jewelry from tantalite, but also from other stones?
Bidhaa nyingine ambazo ni tofauti
Yeah, here some necklaces,
Yeah.
as you can see.
But like in jewelry?
Na hizi mpangaji. Hamna bidhaa nyingine mfano kama hereni, cheni ambazo mnatengeneza kwa kupitia mawe mengine, mfano rhodolite, sijui hessonite ambayo mnayaorodhesha kwenye nanili.
Tulikuwa nayo lakini tumeuza juzi kwenye maonyesho ya Arusha.
Oh, they had products which they made from different stone, but last week there was exhibition in AICC
Okay.
Okay.
International Conference, so they sold from there.
You sold, okay.
Okay.
Very good.
And what other stones do they work with?
Nanili na rhodolite, green garnet,
Hata hii ndio hii hata hii.
spessartite,
Light.
roslite, as you can see, as they introduce in it.
Mm-hmm. Yeah.
They are working with all of this. You see,
Oh, okay.
these are the stone they are working with, as you see in the
All the stones.
Yeah, okay.
Na black tourmaline.
Hii ni black tourmaline iko hapa pa Simanjiro. Hii ni green garnet iko Simanjiro.
Green garnet.
Moonstone, Rhodolite, Tanzanite.
Hapa sijaona ruby tu.
What is this?
Ruby ndo hakuna.
Citrine or not?
Hii ni nani?
Nee, hè? Nee, is heel wat
Hessonite,
Samsonite,
anders dan.
Hessonite, spessartite,
Spessartite, Spessartite.
Best side.
Oh ja, dat is die, ja.
and this is the shaba.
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 I know Shaba. Can I take a picture of the map?
Wamependa shaba sana.
Then.
Okay. Yeah, maybe we can see
When they are making their own product and they make, like today they are exhibiting and everyone is presenting what she has done, what she has made.
every how many times.
Mnakutana kila baada ya muda nanilii bidhaa zenu.
Kila Jumatatu
Every Monday.
Oh, every Monday, so once a week. Okay.
asubuhi saa 1 mpaka saa 2.
Starting morning 7 up to 8 a.m.
Okay.
Huu moto hauwezi kuunguza hii nanili.
Haiungui.
Haiungui.
Haiungui hata siku moja. Ila
Hii mbinu
Kwa baada ya siku
Sana. Sema the other things they are you know the charcoal is not good also.
Shilingi
So it's also the challenge for them. Yeah. Kwa hiyo hapa inakaa masaa 8 ama 10.
Lakini sasa kuweka yote mpaka 10.
So from here they are waiting for like 8 hours up to 10 hours, and
Okay.
Okay.
then the heat will be done.
Okay. And then it comes out more
Sukari na maana sitakiwa hata Many of these packages will they put in there? If you put now in there one, but is it mostly?
Yeah, it's just because they are showing us.
Yeah, exactly.
showing
Yeah, but
Hapa mnatuonyesha kwa hii moja, lakini hapa ndani huwa mnaweka kama mifuko mingapi?
us.
Kwa hapa hapa tunaweka kilo 50.
50 kilo.
50?
50, 50, 50 kilo.
50, 50.
Majiko mawili tunachoma 100 kilo.
So two cooker they make, they heat 100 kg.
And do they only do this with tanzanite or also with other stones?
Yes, inafanyika tu kwa Tanzanite.
Tanzanite peke yake.
Only Tanzanite.
Only tanzanite, okay.
Yanayotoka
The others are cleaned in a different way.
Hamjawahi kupata ruby?
Hatudili nayo.
Hatujadili nayo. It's only Tanzanite.
Only tanzanite. Okay. Nice.
Na hii ni kwa ajili ya kuongeza
And all of that is because they are adding the value.
Yeah, okay. Because in the industrial process, it's also burnt, all the tanzanite.
Yeah, the clean Tanzanite, wanaweka kwenye tulikuwa
The clean, yeah, they also heat.
Joseph Njau ni makamu mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wanawake taifa, ni mwanamke mchimbaji pia. Leo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tumepata wageni waliotembelea TAWOMA Taifa Dar es Salaam, lakini pia kwa kutambua pia Mirerani tuna vikundi viwili, kuna Tanzania, kuna TAWOMA Group na kuna TAWOMA chama, lakini ndani ya chama kuna kikundi cha MIOTAMA ambao ni wamama wa Magonga. Kwa hiyo waliposema wanakuja kutembelea TAWOMA, ikabidi niwaambie hapana, kuna kikundi cha wamama wa TAWOMA ambao wako ndani ya kikundi kingine kinaitwa MIOTAMA Magonga. Special ni kwamba wanawake wote hawa tunafanya kazi ndani ya ukuta wa Magufuli. Kuna kikundi cha wanawake wanaochimba madini, Na kuna kikundi ambacho cha wanawake ambao wanaongeza madini thamani kwa kuyachoma, kuyaongezea. Wageni hawa wametembelea sehemu mbalimbali. Wageni hawa wametembelea wamama wa TAWOMA Group ambao nao wanaongeza thamani, lakini wao wanatengeneza vitu bila kuchoma madini yakiwa mabichi. Lakini wageni hawa wametembelea pia mgodini. Wamekwenda kwenye mgodi wangu kutembelea mgodi wa mwanamke, tena mgodi ambaye sijachimba kisasa sana. Kwa hiyo na mimi nikapenda niwapeleke kwenye mgodi wa Chusa Mining. Sababu mgodi wa Chusa Mining amechimba kisasa. Kwa hiyo waone tofauti kati ya uchimbaji wa kisasa na uchimbaji wa local. Kutoka hapo nimewaleta kukutana na kikundi cha wamama wa Magonga, kuona bidhaa zao na jinsi wanavyoongeza thamani. Na leo wameonyesha jinsi wanavyoyachoma magonga yao kutoka kwenye magonga mabichi kwenda kwenye magonga yaliyoongezwa rangi. Asante. Lengo kubwa la wageni hawa, wanataka kufanya kazi na wanawake wa Tanzania. Wao wana kampuni yao iko India. Kampuni ya India wao wanakwenda kununua madini kule, wanatengeneza vipuli vya kuvaa na cheni na kadhalika. Lakini wakichunguza sana wanaona India hawana yale madini. Wamechunguza wakaambia madini yako Tanzania. Kwa sababu kule wana vikundi vya wamama, wanatuunganisha na wamama walioko Tanzania ili sisi tuweze kuwatengenezea vipuli, urembo, watakuja kununua kwetu, wao wapeleke India, wapeleke kwenye kampuni zao. Mimi wito wangu kwa sekta ya madini, nataka wagundue kwamba wanawake wa madini wa Tanzanite wana vipaji vikubwa kiasi kwamba tumeonekana kutoka India kwamba hivi vipuli tunavyotengeneza, hereni na cheni na kadhalika tunazotengeneza sisi zinatoka Manyara. Kwa hiyo wito wangu kwa wanawake wote Tanzania, kwa sababu pia mimi ni makamu mwenyekiti wa wanawake wachimbaji Tanzania, wamama tusiweteke, tuwe tumepata fursa ya kuuza chochote tunakitoa kwenye madini. Ni ubunifu wetu tu na uvumilivu. Wamama wote Tanzania wachimbaji, tusiweteke. Hili ni soko limeingia, ni fursa. Lakini pia naweza kumshukuru Mama Samia kwa sababu hii ujio wa wamama hawa ni yeye kuitangaza Tanzania Royal Tour, ndio maana wameweza kufika hapa. Nakushukuru sana Mama Samia, asante sana.
Kwa jina naitwa Joyce Samson Mkilanya, ni mwenyekiti wa kikundi cha Miotaba na pia ni mwenyekiti wa TAWOMA mkoa wa Manyara. Sisi kama mama Magonga tunashukuru sana kupata wageni. Tunashukuru sana TAWOMA Taifa kwa kutuletea wageni wazungu nchi za nje. Tumeongea nao mengi, tumejadili mambo mengi, haswa haswa kuhusu biashara zetu za kuongeza thamani. Wametupa mbinu nyingi, wametuelekeza mambo mazuri na wametuahidi watarudi kuja kutuelekeza jinsi ya kuongeza thamani vitu vyetu na kuvinunua na kutanua wigo mkubwa wa biashara. Kwa hiyo tumeshukuru sana. Pia tumeshukuru sana mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Manyara kututembelea, kutuelewa, kutusikiliza maendeleo yetu ya kikundi. Pia tunashukuru diwani naye alikuwepo. Tunamshukuru sana diwani wa kata yetu ya Mererani. Pia tunamshukuru mwenyekiti wetu wa TAWOMA Recho kwa kuwa pamoja na sisi. Na pia tunawashukuru sana sana wamama wa Magonga. Pia tunaishukuru Wizara yetu ya Madini kuwa pamoja na sisi kwa kutuelewa, kututhamini, kutusaidia changamoto zetu ndogo ndogo ambazo tulikuwa tuzielewi. Tunalipa kodi vizuri. Tunaishukuru serikali yetu ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. La changamoto za kuongeza thamani, wametuahidi kwamba watakuja kununua mawe yetu kwa bei kubwa. Tutakaponunua mawe yetu kwa bei kubwa, tutapata pesa ya kununua mashine. Kwa hiyo tutajikwamua kutoka hali tulionayo.
Mimi ni jina langu ni Happiness Tonde, ni mjumbe katika kikundi hiki. Nimefurahi sana kuona ujio huu. Naishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuona mama anatuthamini. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ametuamini wamama na ametambua kazi yetu. Tunamshukuru sana kwa kutuletea wataalamu, kwa kutuletea wanunuzi, kwa kutuletea watu ambao wanakuja kushirikiana na sisi kwenye biashara hii ya Magonga. Pia tunaishukuru TAWOMA makao makuu kwa kutuletea ujio huu na kwa kutukumbuka sisi ni wenzao. Tunahitaji pia kukuzwa na kupata sapoti ya TAWOMA mkoa. Tunashukuru pia uongozi wa TAWOMA Mirerani kwa kushirikiana na sisi Magonga Group.
Jina langu naitwa Zaituni Gelege. Nashukuru kwa ujio wa wageni, tumeongea nao mengi na TAWOMA tunashukuru na TAWOMA leo tufikisha hapa. Mama tulikuwa hatujulikani wa Mirerani, lakini tunashukuru TAWOMA tumejulikana kila mahali.
Na tumekuja wengi, wamekubali wito, tumeongea mengi na wageni wetu. Kwa kweli naipenda TAWOMA na naishukuru sana TAWOMA. Ujio wa wageni hawa tunashukuru, itakuwa chachu kwenda sehemu nyingine, sisi kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine.
Naitwa Flora Ruben Wiko, ni mwanakikundi wa TAWOMA. Nashukuru kwa ujio wa wageni hawa. Kwa kweli tumefurahiwa sana kupata wageni, tumejifunza mengi, maana wametuuliza maswali na sisi tumewajibu. Tunashukuru sana.